Tunataka TAKUKURU, usalama wa taifa, wafanye uchunguzi. Awali ya yote nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika kwenu. Kwa majina naitwa Frank John Nyalusi, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Iringa, jimbo la Iringa mjini. Nimefika eneo la tukio hapa kwenye huu moto ambao umetokea kama mwenyekiti wa chama. Lengo la kufika hili eneo ni kuwapa pole wa wafanyabiashara wa maeneo haya na wakazi wa maeneo haya, kwa sababu hapa niliposimama in fact sio soko, lakini unaona wenyewe wamepata adha. Nichukue fursa hii kuwapa pole sana wafanyabiashara soko la mashine tatu, lakini vile vile niwape pole kwa maelezo ya mkuu wa mkoa. Nimemnukuu akisema eneo hili ni la BAKWATA. Kwa hiyo eneo hili linamilikiwa na BAKWATA. Kwa nichukue fursa hii kuwapa pole na BAKWATA vile vile. Lakini katika historia ya mji wetu wa manispaa ya Iringa mjini, ili eneo hili lote lilikuwa ni eneo la maziko. Kwa hiyo hapa walikuwa wanazikwa Waislamu, lakini hapo ilipo stendi walikuwa wanazikwa Wakristo. Sasa kwa sababu leo tumekuja kutoa pole, nafikiri mengine tutayazungumza baada ya kitakachoendelea. Moja ni declare interest. Mimi nimekuwa diwani kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini kwa muda wa miaka 10, lakini miaka 3 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Kwa hiyo mipango miji hii naijua vizuri. Mpaka mwaka 2020 naondoka kwenye halmashauri, eneo hili lilikuwa bado ni mali ya halmashauri. Na ndio maana nasema yako mambo tutayazungumza baada ya kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nitoe ombi kwa hasara walizopata hawa wafanyabiashara. Ombi langu kubwa kwa BAKWATA pamoja na halmashauri ni kuhakikisha kama ambavyo tumeona leo, tumeshuhudia watu wanafanya usafi, basi waweze baada ya kumaliza huu usafi sasa halmashauri na BAKWATA wawarudishe wale wafanyabiashara immediately ili waendelee kuokoa zile hasara ambazo wamezipoteza. Na wakifanya hivyo, hata hii minong'ono ambayo inanong'onwa, kwa kweli wananchi hawataendelea kunong'ona. Maana minong'ono ipo, sio kwamba hakuna minong'ono, minong'ono ipo. Kwa hiyo mimi niombe BAKWATA na halmashauri wakae kama ambavyo wameshaanza kufanya hizi vitu ambavyo wanavifanya, wakishasafisha watengeneze mpango kazi kama ilivyokuwepo wa awali, waruhusu wafanyabiashara warudi eneo hili la soko la mashine tatu ili waweze kufidia hasara walizozipata. Hiyo moja. Lakini la pili, wananchi wamepoteza mali zao. Sasa aliyepoteza mali zake nani anakuwa answerable kumtafutia kifuta jasho? Ni BAKWATA au ni halmashauri? Sasa hiyo wanahitaji kutujibu, kwa sababu sisi kama wananchi tunajua ile eneo la nini la serikali, wao ndio wametuambia eneo la nini la BAKWATA. Sasa watu wakipoteza mtaji ambao anatakiwa kuwa answerable kuwashika mkono ni mwenye eneo au halmashauri. Wasiwaache kimya wapoteze mitaji. Wakipoteza hii mitaji, kuna watu watajiunga kwenye kazi ambazo sio za kwao. Hilo la kwanza. Kila pili, nimewasikiliza baadhi ya viongozi. Kimsingi nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ametoa matamko mazuri, kwa maana kama mkoa hapa sisi hatuhitaji kingine zaidi ya usafi ukifanyika, watu warudi wajenge zile meza zao. Na bahati nzuri hawa wafanyabiashara wanajengeka meza wenye dakika tu. Ukichora ule mchoro wako wewe, waambie sisi hivi hatuna hela ya soko labda mrefu kwa sababu mmepoteza mtaji, kajengeni masoko ya kawaida. Wanajenga, wanarudishia, huduma zinaendelea. Hilo ni jambo muhimu sana. Wasipofanya hivyo wataibua maswali mengi sana. Kwa kifupi, kwa kuwa leo ilikuwa ni kuwapa pole, niombe tu niishie hapo. Lakini baada ya hapo ya mwendelezo wa huu ushauri ambao tunawapa, tutaona kama wameuchukua, na kama hawatauchukua, lakini kama chama vile vile pia Tuna mpango kazi hata sisi wa kufanya uchunguzi, sababu sisi tumezaliwa Iringa, tunaishi Iringa. Sasa kwa sababu tumesha shauri mwanzo, ni kazi yetu ni ushauri mwanzo, kwa sababu tumesha shauri vitu vya kufanyika, basi sisi tutakachokifanya sasa ni kuhakikisha ule ushauri ambao tunawapa kama wameufanyia kazi. Kama hawafanyii kazi, ule uchunguzi ambao sisi tutakuwa tumeufanya kutokana na huu moto, kutokana na hili soko, kutokana na contradiction za halmashauri, kwa sababu lazima mjue waandishi wa habari, nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu bado tunaendelea kushauri watu waliokuwa wanapata riziki hapa waheshimiwe, warudishwe kufanya biashara zao. Kikishindikanika hicho kitu kukifanya, sisi viongozi wa chama tutajitokeza hadharani na kuwaambia tunataka TAKUKURU, usalama wa taifa, wafanye uchunguzi. Sasa mengine mengi tutaongea baada ya kufanya uchunguzi, lakini mwisho wa siku ni waombe tu wananchi waende kuwa na utulivu. Nimemsikiza mkuu wa mkoa kwa usikivu, nimeona baadhi ya vitu amevitamka na tumeona kweli leo maendelezo ya usafi yanafanyika, na amesema ndoto yake na akili yake inamtaka wafanyabiashara mashine tatu warudishwe mashine tatu. Na sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunawaomba BAKWATA na halmashauri tofauti zao wazimalize, wahakikishe wananchi waliokuwa wanafanya biashara hapa wanarudishwa kufanya biashara zao ili wafidie hasara walizozipata.